Na uhuru kala wajadni na South. Come on, get down.
Inakuwaje wa Tanzania? Kama kawaida nini, upo na mzee mzima hapa Chidi Boy aka The Junior. Pembeni niko na mtoto mkali nini wa hatari. Mimi napenda ajitambulishe tu mwenyewe maana.
Mambo, Jennifer hapa, karibu katika kipindi chetu cha Rafiki TV.
E bwana, kama kawaida nini? Leo tunaenda moja kwa moja kwenye mada yetu, na mada yetu kubwa tutakuwa tukizungumzia hapa, tutazungumzia kitu kinaitwa
Mahusiano
mahusiano. Yamekuwa tatizo sana.
sana.
Hivyo unalizungumziaje swala la mahusiano kwanza?
Mahusiano imekuwa tatizo sana kwa sisi wa Tanzania. Yaani kiukweli wanaume mmezidi jamani, mmezidi.
Wanaume tena?
Ndiyo, wanaume mmezidi kudanganya.
Tumezidi nini? Hebu tuambie tumezidi nini kwanza?
Mmezidi kudanganya. Yaani leo hii uko na mimi, unaniambia kwamba mimi ni mchumba wa dhati, alafu kesho unaenda kwa yule unamwambia pia ni mchumba wa dhati.
Ndio. Ndio.
Mwisho wa siku wote tunakuwa tunakupenda. Kwa hiyo vile nitakapokuja kugundua kwamba una mwanamke, mimi itaniuma sana. Itakaponiuma nikikwambia lazima utazingua. Kati ya wale wawili kuna mmoja wapo ndo unayempenda, lakini huyu mwingine unamdanganya.
Kudanganya sisi ndo fani yetu kama watoto wa kiume. Hilo linatakiwa utambue. Tulibarikiwa ili swala la kudanganya. Mimi ninachopenda kuambia ni kitu kimoja kwamba wanawake ndo wanazingua. Unaamini hilo nikisema hivi? Namkuta mwanamke ana kidumu, ana ndoo, ana simtank, ana kijiko. Mimi si nafasi yangu iko nani sasa?
We.
Au kikombe cha kahawa.
Mwanamke akiamua kukupenda ni anakupenda kweli. Yaani mwanamke anajua kupenda. Sasa na mwanaume nyewe mnadanganya sana. Ni kwa nini? Hilo tatizo limekuwa kubwa sana.
Bwana, jibu wewe na mimi tuwezi kupata kwa sasa hivi. Ila ninachopenda kuambia Watanzania kitu kimoja, tujaribu kutulia nini kwenye mahusiano yetu, kwa sababu hii kitu imekuwa sio kesi yani ndugu zangu. Magonjwa yanaongezeka kila siku, na tunapozidi kuongeza mtandao wa mapenzi ndio uwezekano mkubwa sana wa kuambukizwa magonjwa tofauti ya zinaa yanapozidi kuongezeka. Kitu kingine napenda kukumbusha, kama hujajiunga na Rafiki, tatizo kwako.
Jiunge.
Unachotakiwa fanya, ingia Play Store, pakua Rafiki TZ, ujumuike na familia ya marafiki zaidi ya milioni 2, huku tukidumisha Kiswahili. Ama nini? Amani kwako.